Hersi Saidi ndiye rais wa Young Africans, unaweza ukamwita injinia, mmoja kati ya watu ambao waliipigania Yanga kutoka katika hali mbovu mpaka kuwepo sasa hivi hapa ilipo na kule ambako wanayanga na wapenda mpira wa hapa Tanzania na nje pia wanatarajia itakuwepo. Kazi kubwa ya kusain wachezaji wakubwa wa viwango vya hali ya juu kuanzia kina Ntibazonkiza mpaka sasa hivi kuvuka mipaka kuchukua wachezaji waliocheza EPL kina Bigirimana inaendelea. Stori za jana na juzi ni kwamba Nabi huenda akang'oka na kuondoka kuelekea Morocco, huenda ikawa FAR Rabat ama timu nyingine yoyote ile kutoka Morocco. Hersi Saidi leo usiku amethibitisha na kuweza kuposti picha wakisaini mkataba pamoja na kocha wao huyo aliweza kuchukua kombe unbeaten la NBC Premier League msimu 2021-22 iliyotamatika, lakini pia bingwa wa FA, lakini pia bingwa wa ngao ya hisani ambayo inatarajiwa pia tena Young Africans kuitetea dhidi ya Simba. Sasa story ni kwamba jamaa amesaini mkataba mpya na ataendelea kuwepo Young Africans kwa msimu mpya 2022-23. Tutaendelea kumuona na kazi itaendelea pale ilipoishia. Huenda hizi ni zile moja kati ya vitu ambavyo Yanga wameendelea kuvifanya baada ya kufanya sajili bora na safi. Sasa hivi wamedondokea kwa kocha bora kuendelea kumpa mkataba na kuendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba Young Africans wanaendelea pale walipoishia kupata matokeo mazuri ili kujihakikishia nafasi nzuri katika Champions League ama shirikisho kama watakosa nafasi ya kuendelea huko. Endelea kusubscribe kwa kwanza kupata habari.